Jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kundi la Wafaransa wapatao 20 wamejitolea madawati 30, viti pamoja na meza 20 kwa ajili ya shule aliyoijenga bilionea wa Kitanzania Saniniu Laizer iliyopo katika kijiji cha Naepo wilayani Simanjiro mkoani Manyara iliyokuwa na upungufu wa samani hizo.
Na pia tumepata neema ya viti kama alivyoelezwa na mwalimu mkuu. Viti hizo na meza tumesaidiwa na uwekezaji huo wa wazungu hawa. Hawa wazungu wamefurahiwa na jambo niliofanya, wakasema na sisi tutanunua viti kwa ajili ya watoto, na tumefurahi na tunapenda wageni kutokana na msaada wao waliofanya. Tunaona kama tumefanya kazi nzuri kwa sababu tumeungwa mkono kwa hizo viti, na pia tunazidi kuwapokea wageni kutoka nchi mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, sababu rais wetu ametuunganisha na ugeni mwingi sana kutembelea sehemu ya kwetu Tanzania. Kwa hiyo tunashukuruni sana kwa sababu ya elimu inasapotiwa. Serikali imeanza sasa hivi kujenga bweni. Tumeanza kuchimba msingi. Wananchi wameanza kuchimba msingi na wameanza kutuwekea hela kwenye benki kwa ajili ya kuendeleza hiyo bweni. Na tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu wameshaingilia sasa, wameingiza mkono, wameona ni kazi ya maana na anaona kwamba hawa ni Watanzania, kwa hiyo wanataka kuwasaidia watoto wa wafugaji kwa ajili ya kuwawekea bweni ili wasihamehame. Maana anajua watoto wa wafugaji na wakulima mara nyingi kama Wamasai wanahamahama wanaenda shuleni. Sasa serikali imeamua kujenga sasa bweni kwa ajili ya kusaidia wale watoto wasiondoke sehemu ya shule. Kwa hiyo serikali yetu inatutambua na pia wilaya yetu iko vizuri kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama Mapinduzi. Shule hii imejengwa na Saniniu Kuria Laizer, ni mimi ndio nimeijenga, lakini nimeikabidhi serikali kwa ajili ya kusaidia watoto wasiojiweza na pia watoto wa wakulima na wafugaji ili wasome, kwa sababu kuna watoto wengine hawawezi kutoka maeneo haya kwenda sehemu nyingine, lakini tukasema wacha tuwasaidie, na pia serikali wameitambua vizuri shule kwamba ni kitu bora. Asante sana.
Bilionea Saniniu Laizer alijenga shule hiyo iliyopo kitongoji cha Namelok, kijiji cha Naepo, kata ya Naisinyai kwa gharama ya shilingi milioni 466 na kuikabidhi kwa serikali Januari 2021, ambapo amewashukuru Wafaransa hao kwa kujitolea vitu hivyo. Hii ni kauli ya mkuu wa shule hiyo akizungumza jinsi ambavyo aliweza kupokea msaada huo.
Majina yangu naitwa Mwalimu Sudefrida Msoma, ndio mwalimu mkuu katika shule hii ya Saniniu Laizer English Medium Primary School. Kwa siku ya leo tumetembelewa na wageni kutoka Ufaransa ambao wameweza kutuzawadia madawati 30 na viti na meza 20 kwa ajili ya watoto wa baby class. Wageni hawa walifika mwisho wa mwezi wa kwanza kutoka wakiwa wametoka kwenye machimbo ya madini, kwamba wao wanajihusisha pia na madini katika nchi yao. Kwa hiyo walipofika kule walikutana na story ya Bwana Laizer kwamba yeye alipopata jiwe alishia kile alichokipata na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo akaamua kujenga shule. Kwa hiyo waliposikia ile story wakavutiwa nao, wakaja kutembelea katika shule yetu. Walipofika wakatuuliza baadhi ya changamoto, tukazijibu na hivyo wametekeleza kwa hicho walichokitekeleza. Changamoto ambayo tulioeleza ilikuwa ni changamoto ya madawati, changamoto ya madarasa, changamoto ya pampu ya maji ambayo tayari tumeshachimbiwa maji na Bwana Papa Kinyi kwa msaada pia, lakini bado yale maji hayajaweza kutoka kwa kuwa bado hatuna ile pampu.
Mimi naitwa Abdalla Hamisi Hassani, ni kaimu afisa elimu wilaya Simanjiro. Kwa siku hii ya leo kama mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji tunashukuru sana na tumefurahi kwa kupokea wageni wetu na kwa huu msaada ambao wametupatia. Kwa niaba ya mkurugenzi tunasema asante.
Serikali kama serikali sisi tayari tumeshamuunga mkono Bwana Laizer kwa kutoa ruzuku ya uendeshaji wa shule. Tayari bajeti ya 22/23 tulitenga shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuanzisha bweni, na tayari bweni hela hiyo imeshatoka kwa bajeti hii ya mwaka huu, na bajeti ya 23/24 tumetenga tena milioni 40 kwa ajili ya kuendeleza bweni hilo. Tuwashukuru wananchi wa Naisinyai kwa kutuunga mkono. Tayari wameshaonesha juhudi zao na kuonesha kwamba kweli walikuwa na uhitaji wa bweni hilo. Wameshiriki kikamilifu katika kuchimba msingi na ujenzi unaendelea. Nimetoka kujionea pale sasa hivi na matirio yanakuja. Nafikiri bweni hilo likikamilika tutazidi kuinua kiwango cha elimu katika kata yetu hii ya Naisinyai na Simanjiro kwa ujumla.
Wafaransa hao wamesema kwamba walifika kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite na kusikia taarifa za bilionea Saniniu Laizer za kujenga shule na kuikabidhi kwa serikali, hivyo wameamua kusaidia madawati, viti na meza kwenye shule hiyo. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.